Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu wapenzi wa Kiislamu, nitaeleza kisa kidogo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa agura kutoka Madina, alipokuwa agura kutoka Maka kuelekea Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina alitoa wasia kwa watu wote, na ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abdullah ibn Salam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia mambo manne. Jambo la kwanza aliwaambia afshu salam, kwamba watu wawe ni wenye kupeana salamu. Ukimwona Muislamu mwenzako umpatie salamu, unayemjua na usiyemjua umpatie salamu. Kisha jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa at'imu ta'am, na watu wawe ni kuwalisha wale ambao kwamba hawana uwezo. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wasilul arham, watu wawe ni wenye kuunga kizazi, isiwe watu ni wenye kukata kizazi, ukawa ndugu yako hauna habari naye, watu wawe ni kujuliana hali. Kisha jambo la nne na ndio jambo la muhimu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema watu waamke usiku, watu waamke usiku waswali, wanasu niyam, watu wakiwa wamelala, wewe uamke uwe ni mwenye kufanya ibada. Kwa kufanya haya mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam natija yake akasema udkhulul jannata rabbakum bisalam, basi mtaingia katika pepo ya Mola wenu kwa amani. Kwa hivyo Waislamu tuzingatie mambo manne haya ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura kutoka Maka kuelekea Madina aliyaeleza, ili sote tuwe ni wenye kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.